Prophet si pastor. Lazima mtu ajue hiyo. Mwinjilisti sio pastor bado. Na hata mwalimu sio pastor bado. Hivi vidole hivi lazima ujue kila kidole kiko na kazi yake. Apostle, prophet. Bwana asifiwe sana. Tukitoka ndo tunaingia pastor, mwalimu, mwinjilisti. Ndio utakuja kugundua kwamba bishop sio mwito. Anapeana huyu, akimaliza anapeana mwingine, akimaliza anapeana mwingine. Kanisa inainuliwanga kanisa yenye moto. Hakuna mtu ataizuia hiyo kitu. Kanisa kama hii haizuiliwangi. As long tuko na watu wameshikana, wanajua nini wanafanya. Ile kitu itamaliza kanisa kama hii ni masengenyo. Ukiona mwenzako ameinuka eti ni mdomo, achaga na mdomo. Hii kanisa mimi nawaambia, mimi kama mchungaji wa hii kanisa, mtu yote akikuvunja moyo, mtu yote akikutukana, mtu yote akikudharau, niletee kesi yake kwangu. Nitamwonyesha sura ya mtume. Unajua sasa niko na sura ya kichungaji. Nitamwonyesha sura nyingine ya mtume. Niko na sura 5. Zote ziko hapo. Mtu yote atakaye kuvunja moyo, usisubiri one on one kazi yake ni nini? Niletee hiyo kesi. Nitamkalisha hapa hivi. Nimuulize ni vipi wewe? Uzuri hii kanisa sijachagua viongozi, mimi ndio kiongozi, mimi ndio pastor. Mimi ndio kila kitu. So mimi ndio nitakuwa kiongozi wa kuketisha huyo mtu. Nitamketisha. Hakuna kuwazana. Hii kitu ilifanya mamangu akachukia kanisa. Mamangu alichukia kanisa na akasema watoto wake hakuna mtoto atakanyaga kwa kanisa kwa sababu ya watu wenye masengenyo. Ukiona mwenzako havai vizuri, nenda umnunulie nguo pale, hata kama ni ya mtumba umletee. Ukiona mwenzako hajasuka vizuri, nenda ununue hata mtumba wa nywele ukuje umvalishe avae. Wacha kuongea mtu vibaya. Kwa nini unaongea mwenzako vibaya? Mama, mbona kusimama sasa? Wewe ulikuwa unafaa kusimama wewe. Yaani katikati ya watu waliosimama, mbona kusimama sasa ndio nimekumbuka. Ulikuwa unafaa usimame. Kuna mahali unaelekea. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka niinue watu walioisha kabisa. Si eti wale watu wanajifanya wamefika. Unaona? Mimi sitaki niinue watu wamefika. Nataka niinue mtu mwenye hajui kuomba. Kabisa, hata watu wakiomba anaangalia kwa hiyo ndio namtaka. Tuone kama hataomba. Within miezi 3 kuna watu hapo watalipukaga maombi. Wewe fuatilia hizo ibada uone. Patikana ibada Wednesday, patikana ibada Sunday. Patikana mafundisho hayo. Hata kama ukusimama na unasikia moyoni mwako. Mwingine anasema mimi sitaki nionekane. Ehe. Pita hivyo hivyo hiyo siku kuja. Nakuja nitakufundisha. Mimi nilikuwa mtu mwenye haya, nilikuwa natetemekanga hivi. Natetemeka kabisa. Leo nahubiri injili. Nahubiria mataifa, nafanya crusades. Na Mungu amenipa kibali. Mungu atakupa mara mbili ya hii yenye niko nayo. Mungu atakupeleka mahali ukae tu na watu. Umenielewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Wengine wamesema hatasimama maana hajasoma. Acha nisiwataje majina. Hata kama hujasoma kuja hiyo siku. Niko na rafiki yangu anaitwa Davis Kisotu. Naomba siku moja nimlete ahubiri hapa. Huyo jamaa anaendanga Italy, ni Masai. Anaendanga Italy, America na anahubiri Kiingereza fluently. Akisimama aze kuhubiri hutajua hakuenda hata standard 1. Hata 1. Siku moja akuje tu hapa usikie. Na anachukua Biblia hivi na anasoma. Sahihi. Hajawahi elewa. Siku moja aliamua kuna vitu vinatoka crazy faith. Amekuja kwa mkutano Nairobi, akasikia mzungu tu ndiye anahubiri. Mzungu ndiye anahubiri Urba. Wanahubiri, wanahubiri, wanahubiri. Kwa mkutano wa mapasta, hasikii chochote. Hakuna kitu anasikia. Akaamua siku moja akachukua Biblia. Akasema nitaisoma. Akaenda kwa choo, zile choo nzuri zile unaketiki. Akaketi kwa hiyo choo. Akasema sitoki hapa kama mimi sitasoma hii Biblia. Akasema mimi mpaka nisome, na nisiposoma na nikaelewa hii Biblia na irarua. Alikaa hapo. Na uzuri alikaa hapo na hakuna mtu alibisha, maana watu walikuwa wameingia kwa semina. Alikaa hapo, alikaa hapo. Akasikia kama macho yake yamefunguliwa hivi, pap! Akaangalia hivi, akasoma na akaelewa. Mstari tu mmoja.
Akasema sasa acha niingie kwa semina. Alipoingia kwa semina, bahati mbaya akapata babake Bishop Lai ndiye anahubiri. Sasa babake Bishop Lai yeye ahubiri nini? Kiingereza, anahubiri Kiswahili. Bwana asifiwe. Akasikia roho yake imekwazika. Alikuwa anataka mzungu hiyo siku, mzungu ahubiri ndiye nini. Ikapita hiyo siku. Next day mzungu akaingia. Akapiga. Akapiga, jamaa anaisikia imeingia. Amen. Amen. Baadaye akaitwa, young man come. Akaitwa na mzee, akatoka. Alisema hata hakujua kama ni yeye ama si yeye, akaamua akimbie tu, wa kwanza afike wa kwanza. Akabandikwa mkono hivi mpaka leo. Unahitaji mtu akupeleke kiwango cha juu. Kwa nini mimi huongea kuhusu huyu rafiki yangu? Wacha nikwambie kwa nini. Nikiuza mafuta ya taa Nairobi, kilichonipea passion ya kuhubiri. Leo nataka nikufundishe vitu vya maana. Kilichonifanya nianze kuhubiri kabisa, niliona magazine yetu ya kanisa. Nilikuwa Redeemed wakati huo. Nikaisoma eti from a watchman to international preacher. Ehe. Chini yake tena imeandikwa a Masai boy who was a watchman to international preacher. Nikasema mimi nimesoma, huyu mtu hajasoma na anahubiri mataifa, hakuna. Nikakisha nimemtafuta nimjue. Siku moja akaja kuhubiri kanisani kwetu, nikamwona, oh, ndio huyu jamaa. Nikaenda nikamshika mkono hivi na sadaka yenye nilikuwa na 500 kwa mfuko peke yake, mbele na nyuma. Nikasema acha hata kama ni njaa nilale. Nikamshika mkono hivi. Nilipomshika mkono hivi, nikasema napokea neema ya kuhubiri. Hivyo rafiki yangu mpaka leo. Usinione nahubiri hapa. Kuna njia nyingi nimezipitia ndio nifike hapa. Kuna barabara nyingi nimepitia. Yuko mwingine anaitwa Leisido. Nimeandika juzi Facebook. Nikasema kati ya watu walionisaidia kwa maisha yangu ni Junior Leisido. Junior Leisido. Junior Leisido kitambo alikuwa mtu wa kubebea babake bag. Ni Masai pia. Bag. Siku moja akaja kuhubiri kwetu kanisani hapo hapo. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Nikamfuata kwa Facebook. Nikaanza kumfollow. Na mfollow. Siku moja akaja kuhubiri makao makuu ya Redeemed. Nilitoka kwa miguu mahali panaitwa Kayole Soweto mpaka Huruma natembea. Mahali nilitembea around 3 hours natembea. Sina fare ya kupanda gari, lakini niko na sadaka nampelekea 1000. Mara ya kwanza nilitoa sadaka 1000. Kampelekea. Hey, nilijua pastor ataniombea. Nikajua hiyo siku ataomba rakasha. Akaniambia, kijana, hata siku moja ukateleza ukaanguka, usibaki chini. Mwenye haki huanguka mara 7 akasimama. Hiyo neno naisikia kama niliambiwa jana. Hiyo ndio kitu tu nakumbukaga na Junior. Last year but one nilikuwa nahubiri naye mahali panaitwa Kericho, huyo Junior. Nikamwambia, my friend, eti tunahubiri pamoja na nilikuwa nauza mafuta hata na wewe ndio ulikuja nikakuletea sadaka. Nikamwambia, unajua ile siku nilitembea kwa miguu wewe. Hakuamini. Mungu anaweza kukuinua akakupeleka kule juu ukaketi na watu wakubwa ambao hukuwahi fikiria. I'm telling you the truth.